Yes, nilikuwa najikumbusha kidogo enzi zangu wakati ninawatesa magolikipa kwenye football pitches kama hivi, lakini kubwa leo ni siku ya tatu tangu tumewasili hapa mjini Tunis, lakini ni siku ya pili Simba Sports Club wakiendelea na mazoezi yao kuelekea mchezo wa tarehe 5, mchezo wa nne wa hatua ya makundi la kombe la shirikisho la CAF dhidi ya wenyeji wao CS Sfaxien ambao mechi iliyopita walifanikiwa kuwafunga kwa magoli 2-1. Hapa kinachoendelea ni mapishi ya kile ambacho Simba Sports Club wanakwenda kutupatia. Leo hii tumepata nafasi ya kuzungumza na mmoja kati ya wachezaji waandamizi kwenye kikosi cha Simba.
Siku ya pili tunafanya mazoezi hapa, na naweza kusema kwamba sisi maandalizi yetu tunayofanya yote ni kwa ajili ya kuweza kupata pointi tatu, kwa sababu tunajua ni mchezo muhimu sana kwetu sisi kuweza kupata pointi tatu, kwa sababu itatuweka vizuri katika grupu letu ambalo tuna wapinzani ambao tunafanana pointi sawa sawa. Sisi kama wachezaji binafsi, mimi nimeshacheza mechi nyingi za Waarabu, najua kwamba wanapokuwa nyumbani kuna design ya uchezaji wao, wanakuwa wanacheza, wanapush kwa ajili ya kuweza kupata magoli ya mapema, lakini na imani kwa mbinu ambazo mwalimu anazotupa na anazoendelea kutupa mpaka tutakapofikia katika mchezo tutakuwa tuko vizuri, na imani sisi kama wachezaji na timu yetu kwa ujumla imeshacheza mechi nyingi ya zidi ya Waarabu. Kwa hiyo tunajua ni jinsi gani ya kuweza kuhandle hizo situation na jinsi gani anaweza kucheza na sisi tuweze kuchezaje ili kuweza kupata matokeo mazuri.
Kutoka hapa Tunis, nchini Tunisia, langu jina ni Aidan Mlimila, ndiye ambaye nimekuwa nikikuletea kila ambacho kinajiri kuelekea mchezo wa tarehe 5 kati ya CS Sfaxien dhidi ya Simba Sports Club. Lunyasi